Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sound of News. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele. Like, comment na share, hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV the Sound of News. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tunajielekeza huko maeneo ya nyanja za milima. Huko Palto. Katika maeneo ya Minembwe bwana. Tumeona jemedari huyo William Amuri Yakutumba akitoa hotuba sehemu hiyo maarufu kama Point Zero, akiwa na kikosi kipana, sikia hiyo, kikosi kipana, yaani watu walikuwa wajaona wanajeshi na wale ni wazalendo peke yao, bado FARDC wale ambao mlikuwa mnaona ni wazalendo, maana kuna mashambulizi makali ambayo yaliendeshwa hapo, hadi kuna mkuu wao ambaye alikuwa akiongoza operation anaitwa Welcome, alikatwa kichwa, alikatwa kichwa. Najua mnamuona hapo, yaani yeye ndio alikuwa akikaribisha watu anawaua. Sasa yeye ndiyo alikuwa goodbye, alikuwa akijiita Welcome. Yaani waibu hawa ni wanajeshi ambao wametoka kwenye formation, kwenye mafunzo ya kijeshi huko Israel, wakiambatana na wazalendo wanapelekesha operation Fyagia, operation Fyagia kwenye nyanja za milima. Hawagusi raia, raia haguswi. Muelewe, yani kuna propaganda nyingi sana ambazo zinaendelea huko. Raia haguswi, raia anachungwa na mali yake. Mtu ambaye anaguswa ni askari wa Twirwaneho Red Tabara AFC M23 ndio ambaye anaguswa, ila raia anachungwa na mali zake. Maana kuna vyombo vingine vya habari vinaleta propaganda eti raia anauliwa. Hao maskari ambao mnawaona hapo waibu wametoka kwenye mafunzo ya hali ya juu, discipline, wakiambatana na wazalendo wako kwenye discipline ya hali ya juu. Hao wanatetea nchi yao ili isianguke kwenye mikono ya adui. Tulikuja kuona kuna wanajeshi ambao ilikuwa ile changa changa CNDP, RCD, M23 hivi na hivi, wanawachanga wanakuja kwenye jeshi la taifa. Ilikuwa ni virisi moja kubwa sana. Sasa dawa ya ile virisi ilipatikana, dawa ya ile virisi ilipatikana, maana wote kuanzia kuchina hadi kwenye juu waliondolewa sehemu hiyo. Munaona matokeo ambayo inatoka kwa sasa ni victoire kwa victoire, ni ushindi kwa ushindi, victoire kwa victoire, ushindi kwa ushindi. Yaani ile maretrait strategique yote hamna tena. Yaani AFC M23 walikuwa washajipangia kila kitu, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yote yalisimama, na wazalendo wakiungwa mkono na FARDC kitengo cha Ibu wanaenda wanapata ushindi kila sehemu ambao wanaenda wanapita. Hao ndio waibu ambao mnawaona. Usiku wanapigana, mchana wanapigana. Yaani usiku wanaona kama mchana. Ibu. Najua watu wengi mnajua hiyo ndege ambayo inaitwaga Ibu. Hao vijana ambao wako kwenye mikakati ya kukomboa nchi kutoka kwenye mikono ya adui, lazima tuwapongeze, tuwape shukurani kwa kazi kubwa ambao wako wanaenda wanafanya. Wamejitolea ili kuja kukomboa nchi kutoka kwenye mikono ya wanyang'anyi, mikono ya wajambazi, wa terrorist ambao waliua baba zetu wa mama zetu ambao hawana hatia. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kila kitu kina mwanzo na mwisho, lazima kitaeleweka.
Tunakuomba kitu kimoja, wewe msikilizaji wetu wa Grand Lac 1 TV, ili tusonge mbele, tunahitaji support yako. Support yako ni nini kwetu? Subscribe channel yetu hapo ya YouTube Grand Lac 1 TV, Facebook Grand Lac 1 TV, Instagram Grand Lac 1 TV, Twitter Grand Lac 1 TV. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari zetu kutoka Grand Lac 1 TV, na utakuwa umetuunga mkono 100%. Hapo utakuwa umetusogeza kutoka awamu moja hadi awamu nyingine. Hatuna mengi ya kusema, tunakuomba msaada huo utatunufaisha mimi na wewe, ili uendelee kupata habari zetu za uhakika ambayo hazina shaka ndani mwake, 100%. Habari kutoka Grand Lac 1 TV za ukweli kabisa ambazo zinatoka ndani ya chimbuko ya habari yenyewe husika. Nitafuatilia Jemedari William Amuri Yakutumba akitoa hotuba, akitoa mitindo kwenye sehemu ya Point Zero pale Minembwe. Kamera zetu ziko pale ili kwa kukuletea habari ambayo haina shaka ndani mwake. Grand Lac 1 TV, the number one.